أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. قال علي أمير المؤمنين عليه السلام: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء. اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي bu'du amali. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya taufiki yake na kwa sababu ya nguvu yake ametuwezesha mpaka leo hii kuweza kufika katika darasa yetu ya saba katika mlolongo wa darasa za kuitafsiri Dua Kumail iliyopokelewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kipengere chetu cha leo itakuwa ni kipengere kisemacho wahabasani an naf'i bu'du amali wa khada'atni ad-dunya bighururiha wa nafsi bikhiyanatiha wa mitali. Wahabasani an naf'i, Mungu balaa langu limekuwa kubwa, katika balaa kubwa lililonikumba, habasani an naf'i, kumenizuilia mimi na kunufaika, bu'du amali, matumaini yangu makubwa, matumaini yangu makubwa niliyokuwa nayo kila siku na kila dakika, matumaini hayo ya Rabbi yamenifanya mimi nishindwe kufaidika. Kila siku ninakuwa na matumaini, badala ya kutenda nimekuwa sitendi chochote. Kila siku nasema bado mimi ni kijana, acha nifanye maasi, nikishafikia umri wa miaka 40 hapo sasa nitarudi kwa Mungu wangu. Bado nina nguvu, acha kwanza nifanye ujana wangu, nguvu zikianza kumalizika hapo nitarudi kwa Mungu.
Habasani an naf'i bu'du amali, matumaini ya mbali, matumaini makubwa niliyokuwa nayo. Kila siku nasema kesho nitaanza salatu llail. Kila siku nakaa nasema baada ya muda si mrefu nitaanza kutoa sadaka, nitaanza kuwa mcha Mungu, nitaanza kuacha yale yote ambayo Mungu hayataki na hayapendi. Bu'du amali, matumaini yangu makubwa yamenifanya ya Rabbi nisifaidike, mengi yanikose, mengi siyafanyi kwa sababu ya amali niliyokuwa nayo. Badala ya kufanya kheri, badala ya kumtii Mungu, badala ujana wangu niliyokuwa nao ndiyo niutumie kwa ajili ya kuelekea kwako, mpaka nikiwa mtu mzima tayari mwili wangu, nyama zangu na damu yangu haijazoea wala haiwezi kumkosea Mungu. Mungu, hayo yote mimi ninayafanya kinyume. Siku zote nina tabia ya taswifu, usawifu fil amal. Kila siku na tabia kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, baadaye nitafanya. Mungu, naona kwamba matumaini yangu makubwa yamenikatisha tamaa. Tunaporudi tukasoma maneno ya maulama, maneno ya aima, maneno ya Mtume yametahadharisha mno na mtu kuwa na tabia ya kuwa na bu'du amal, kuwa na matumaini makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu ni urdhatun lilmufajaat. Mwanadamu ni mtu wa maajabu. Mwanadamu linaweza kumkumba lolote wakati wowote. Wakati wowote linaweza likakukumba jambo. Sasa kama haujajiandaa, unasubiria kwanza ujiandae, tayari muda umekwisha. Billahi alaik, lipi linazuia wewe umeamka ghafla usipate kiharusi au mwili usiparalaizi? Kitu gani kinazuia? Wako watu tumewaona, mtu amelala salama salmini, imefika asubuhi akijaribu kuunyoosha mkono haunyooki, akijaribu kuunyoosha mguu, mguu haunyooki, tayari upande mmoja umekosa nguvu, umeparalyze. Sasa kama hujajiandaa tayari umeshapatikana, hakuna tena muda. Kama ulikuwa huswali swalatu layl, unasema unasubiria kwanza, ha? Unasubiria kwanza, leo unaamka mwili hauna nguvu upande mzima, tayari umekushapatikana, ndio haurudi tena hivyo, na ukirudi ni bahati mbaya. Yuko bwana mmoja miaka ya nyuma ameondoka Arusha, anaendesha gari yake, anakwenda hospitali ya KCMC Moshi kutibiwa, kuangalia afya yake. Katika kumtibu wakapewa manesi wanaojifunza, wakamdunga sindano. Yule aliyemdunga sindano akakosea mshipa wa kumdunga, akaparalaizi mwili mzima.
Akabakia pale zaidi ya miaka miwili. Ametoka nyumbani, anaendesha gari kwa mikono yake, gari hakuweza kuiendesha tena, mwili mzima umekufa. Kwa hivyo tunatahadharishwa mno, usije ukakaa wewe ukaona ya kwamba kuna siku huu umri ni mrefu, ni mkubwa. Si mrefu wala si mkubwa. Na ndiyo pale tukatakiwa kwamba mu'min wa kisawasawa ni yule ambaye halali ila na wasia wake uko wapi? Uko chini ya mto wake. Huyo ndio mu'min wa kisawasawa. Mu'min halali ila na wasia uko ameshauandika. Kwa nini? Kwa sababu ni urdatun lilmufajaat, wakati wowote linaweza likakukumba la kukukumba. Kama hutokumbwa na mauti, uko uwezekano wa kupata maradhi ambayo huwezi kuongea tena. Umeparalyze ghafla, mwili mzima uongei, anayekutembelea unalia tu badala ya kuongea. Wahabasani an naf'i bu'du amali, kumenizuilia mimi na kunufaika. Kwa sababu gani? Ya upana wa matarajio yangu, wa matumaini yangu. Naomba tuangalie hadithi na maneno yaliyopokelewa kutoka kwa maasumin. Taban, maneno haya bila shaka ni maelekezo na ni darsa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala amirul mu'minin, innama akhafu alaykum ithnataini ittiba'u lhawa wa tulul amal, amma ittiba'u lhawa fa innahu yasuddu 'anil haqq wa amma tulul amal fayunsi al-akhirata. Mimi nawaogopeeni mambo mawili, naogopa kwenu vitu viwili. Maneno ya Ali haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mimi naogopa kwenu vitu viwili. Kitu cha kwanza ninachoogopa ni mtu kufuata matamanio yake, yani kile ambacho wewe unakipenda ndio unachokifuata, matamanio yako. Ha? Umefanya Mungu wako ni matamanio yako. Unatamani kusema urongo, unasema urongo. Unatamani kuangalia haramu, unaangalia haramu. Unatamani kuzini, naudhu billahi minaz zina, unafanya zina. Yani Mungu wako umemfanya ni yale matamanio yako. Kile unachokipenda, unachokitamani ndicho unachokifanya. Ni hatari mno. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, namuona yule ambaye amefanya Mungu wake ni mapenzi yake, vile akili yake inavyomtuma ndio hivyo anavyofanya. Ni jambo hatari mno. Lakini la pili analoliogopa Mtume, analoliogopa Ali kwetu sisi ni nini? Ni kufuata matamanio, ni tulul amal, ni matarajio, ni matumaini marefu. Tulul amal, kila siku unatarajia kufanya kadha. Wewe mahesabu yako ni kwamba huu umri ni mkubwa mno, kwa hiyo utafanya kesho. Hakuna sababu ya kuandika wasia leo. Kwa nini? Kwa sababu si kesho utaamka. Ha? Kesho si utaamka, wewe una mushkili gani? Leo hakuna sababu ya kuswali salatu subhi. Kwa nini? Si utailipa? Wewe si utaamka saa 2. Ukishamka utailipa. Sasa kuna mushkili gani? Wewe hakuna sababu ya kuswali salatu laili. Kwa nini? Bado kijana, miaka 20 Sheikh, miaka 18. Bado subiri subiri, miaka 40 unakaribia kufa, ndio hapo uanze kuswali.
Aliyekuambia kwamba utaishi miaka 40 ni nani? Aliyekuambia ya kwamba uishiishi bado muda upo ni nani? Kwa hivyo katika mambo ninayoogopa ni mawili: kufanya matamanio yako ndicho unachokitenda, na nini? Na tulul amal, matumaini makubwa uliyokuwa nayo. Sasa Amiri al-Mu'minina anasema kufuata matamanio yako kunamfanya mtu asione haki. Kufuata matamanio yanakufanya usiitambue haki hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu matamanio yako yako kinyume na haki. Nani leo, hebu nenda kamuulize mtu wa kawaida, sio mtu aliyesoma. Nenda kamuulize mtu wa kawaida, hivi je, inawezekana mtume akaondoka duniani alafu asimuache mtu atakayekaa mahala pake? Mtu wa kawaida atakwambia haiwezekani mtume aondoke duniani alafu asiache mtu ambaye atakaa kwenye kiti chake au mahala pake. Sawa sawa, eh? Baada ya kumwambia mtu wa kawaida kusema hivyo, alafu mwambie tena, je, unatambua kwamba aliyeachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa ali, tumfuate baada ya kuondoka duniani ni fulani? Atakwambia la, sio fulani. Sasa ni nani? Hakuna. Wewe ulisema haiwezekani. Sasa ile ya mwanzo ni haki ameikubali, ndivyo sivyo? Ile ya mwanzo ameikubali ni haki, lakini ya pili sasa matamanio yanamkontroli, matamanio yake ndio amemfanya ni Mungu wake. Matamanio anamwambiaje? Anamwambia la, hata siku moja bwana. Kwa hivyo matamanio yako siku zote yanakuzuilia na haki. Wa amma tulul amal fayunsi al-akhirah, ama matumaini marefu yana tabia ya mtu kumsahaulisha akhira. Shakuwa na matumaini marefu, si kesho nitafanya, si kesho kutwa. Kwa hiyo unaisahau akhira, unasahau kufa. Na ndiyo maana inatakikana kuhusu akhira siku zote maandalizi ya akhira tuyafanye kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba kesho utakufa. Hebu wewe jitengenezee mazingira kwamba kesho utakufa. Leo utalala? Ha? Huwezi kulala hata siku moja. Si kesho unakufa? La ilaha illallah. Kesho unakufa unamwacha mkeo. Kesho unakufa unawaacha wanao. Kesho unakufa unaacha mali zako zote. Sheikh, utalala? Ha? Ndiyo pale ukaona mawalii wa Mungu kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. La ilaha illallah. Usiku ni muda mfupi tu walikuwa wakilala. Kesho anakufa, sasa analala vipi? Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atujalie katika grupu hilo. Ikifika wakati wa daku, wakati wa sahar, thuluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia kwenye saa 8 hapa mpaka kwenye saa 11 kamili, muda huu unawapata wako wamekaa wanamtaka msamaha Mungu. Astaghfirullah, Mungu nimekosa ya Rabbi, mchana mzima ya Rabbi nilikuwa mwongo, nilikuwa nikiangalia haramu, sikuweza kuswali kwa muda. Mwadhini aliyadhini akasema hayya ala swala, mimi nilikuwa na kazi zangu. Muda huo yastaghfirun. Kwa nini mawalii wa Mungu, kwa nini watu wa Mungu hawalali, wanalala muda mfupi? Siri ni hii, wanajua kesho wanakufa. Hawana tulul amal, hawajaisahau akhira.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Hiyo ndio kazi ya watu ambao wanajua kesho wanakufa. Wanamtaja Mungu wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wamelala ubavu, wamelala kifudifudi, wanamtaja Mungu 24 hours. Wanafikiria hali itakuwa vipi ya Rabbi. Mungu, umeumba mbingu na ardhi, umetuleta katika hii ardhi, malengo yako makubwa ni nini? Tukuabudu. Mungu hujaumba hivyo ovyo ovyo. Na ndiyo pale unapompata mtukufu wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha, kwa sababu alijua ya kwamba kesho anakufa. Hakuwa na tulul amal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Taha, ewe Muhammad, hatujaiteremsha Qur'ani kwako wewe ili usumbuke. Sio malengo ya kuteremsha Qur'an. Mpaka Mungu akamwambia apunguze kusimama, apunguze, asimame usiku mzima. Inna laka fi nahari sabhan tawila, we mchana una kazi, una mambo, mchana unawajibika, mchana una kazi ya kuzungumza na wageni, kuwapokea watu, kuongoza watu. Kwa hivyo usiku punguza. Au inqus minhu au zid alayhi, punguza. Yote haya ni kwa sababu Mtume alikuwa hana kitu kinachoitwa tulul amal. Wa habasani an naf'i bu'du amali. Kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mtume, wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa yubghid, na hakika Mwenyezi Mungu anampa dunia anayempenda na anayemchukia. Wala yu'ti al-akhirata illa liman yuhib, na wala hampi akhira isipokuwa anayempenda. La ilaha illallah. Dunia wote wanapata, muovu, jambazi, mwema, wote wanapata. Wa inna lidunya abnaun wa lilakhirati abnaun, na dunia ina watu wake na akhira ina watu wake, ina watu wake. Fakunu min abnai lakhira wala takunu min abnai dunya, basi kuweni katika watu wa akhira na wala msiwe katika watu wa dunia. Inna sharra ma atakhawafu alaykum lhawa wa tulu lamal. Mtume anasema huyo, hakika ubaya zaidi wa jambo ninaloliogopa kwenu nyinyi ni kufuata matamanio yenu na matumaini makubwa. Fattiba'u lhawa yusrifu qulubakum anil haqq, kufuata matamanio yanazitoa nafsi zenu kuiepusha na haki. Watulu lamal yusrifu himamakum ila dunya. La ilaha illa Allah. Yusrifu himamakum ila dunya, matumaini makubwa yanakufanya wewe hujali dunia tu, usiwe na habari ya akhira. Kwa hivyo tulul amal, matumaini makubwa ni hatari kwetu sisi. Napenda nigusie mambo mawili katika kulifunga jamvi hili la matumaini makubwa. Niseme nukta zifuatazo, kwamba tunaposema Mtu asiwe na matumaini na matarajio makubwa, hatuna maana ya kwamba mtu kuwa na matumaini na matarajio ni jambo baya moja kwa moja. La, la, makusudiwa si hivyo. Kwa nini? Kwa sababu we kinachokufanya ufanye ibada ni nini? Ni kwa sababu ya matarajio ya kwenda peponi, ndivyo sivyo? Kinachokufanya wewe uswali swala ya asubuhi jamaa, usikilize mawaidha ni nini? Malengo yako ni ili baadaye ufike katika daraja nzuri, uwe mtu wa Mungu, ndivyo au sivyo? Kwa hivyo matumaini kama haya makubwa si mambo mabaya, ni jambo zuri kitu kama hili. Tulul amal, matarajio mabaya marefu ambayo hayatakikani ni yapi? Ni yale matarajio ya kwamba wewe utabakia milele duniani, utabakia milele duniani. Na dunia laha wajhani, wajhun mushriqun wa wajhun mudhlimun. Dunia ina uso mbili, ina uso wa kung'aa, ina uso mzuri na ina uso mbaya. Uso mzuri wa dunia ni upi? Uso mzuri wa dunia ni yule mtu ambaye anaifanya dunia, anaitafuta dunia, lakini malengo yake ni kufika wapi? Ha? Ni kufika akhira. Anaamka asubuhi kwenda kibaruani, kwenda kutafuta riziki, lakini malengo ya riziki ile ni apate nguvu ili aweze kumwabudu Mungu. Anaamka saa 10, anakula chakula, anakula daku. Malengo makubwa ni nini? Malengo makubwa apate nguvu aweze kufunga. Anafanya kazi, anakusanya mali, malengo makubwa ni kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, mafakiri na wasiokuwa na uwezo. Angalia hii hadithi niisome, muda umetumalizikia. Maneno mazuri haya kutoka kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ibn Abi Ya'fur qala qultu li Abi Abdillah, nilimwambia al-Imamu Sadiq, inna lanatlubu dunya wa nuhibbu an nu'taha. Anamwambia Imam, sisi tunaitafuta dunia, tunafanya kazi na tunapenda dunia, tupate mali, tuwe na uwezo mkubwa. Faqal tuhibbu an tasnaa biha madha? Imamu anamwambia Ibn Abi Ya'fur, ukishapata dunia, ushakuwa na magari na mali nyingi, wewe una magesti makubwa makubwa Dar es Salaam, wewe ndio mwenye malori ya kusafirisha mizigo kwenda nchi zote, unataka ili iweje baada ya pesa hizo? Qultu a'udu biha ala nafsi wa iyali wa asilu biha wa atasaddaqu biha wa ahujju wa a'tamir. Faqal hadha laysa talabu dunya, hadha talabu al-akhirah. La ilaha illa Allah. Ibn Abi Ya'fur anamwambia Imamu, mimi natafuta mali niwe na pesa nyingi kweli kweli. Kwa nini? Kwanza nitumie mimi mwenyewe vizuri, pili wanangu waishi vizuri, tatu nisaidie ndugu zangu, lakini nne nitoe sadaka, niondoe umaskini, ufakiri, watu wote wawe matajiri, alafu niyo kila mwaka ninakwenda hija, nakwenda umra, nakwenda ziara. Imamu anamwambiaje? Anamwambia hadha laisa talabu dunia, huko sio kuitafuta dunia, hadha talabul akhira, huko ni kuitafuta akhira. Wahabasani an naf'i bu'du amali, na kumenizuilia mimi kunufaika ya Rabbi upana wa matarajio yangu na matumaini yangu. Wa khada'atni dunya bighururiha, na imenihadaa dunia kwa hadaa zake. Wa nafsi bikhiyanatiha, na nafsi yangu vile vile imenihadaa kwa khiana yake. Wa mitali, na kujichelewesha, kila siku nasema nitafanya, inna lillah wa inna ilayhi rajiun, kila siku naahidi kutenda na mwisho wa yote sitendi kwa sababu ya matumaini yangu makubwa. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.
Salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa itratihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati bi'a'la aswatikum.